Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Senator, ulikuwa umejua tayari, ulikuwa umeona hapa tayari kuna hiki kiti ambacho naenda kukipoteza, ama pia nawe ilikupata off guard?
Ni sikupoteza kiti kwanza, wacha tuanze hapo.
Nafasi ya uongozi.
Nasema kwamba nafasi hiyo ya uongozi sikupoteza. Ama si kwamba niliondolewa na wenzangu. Ni ule tu uamuzi wa spika ambao aliamua, ingawa pia kwa wazi kwamba hakuna wale ambao walikuwa wanajaribu kutuondoa hawakupata watu wa kutosha wa kupiga kura kutuondoa. Na wacha tuniseme namna hii kwamba kila wakati unapopata nafasi fulani, ni kawaida kwamba unapoanza uongozi wowote ule kutakuwa na mwisho wake.
Senator, unasema kwamba idadi ya waliohitajika kuweza kukuvua uongozi wa kiongozi kama kiongozi wa maseneta bungeni ni kwamba ati hiyo idadi haikutosha. Ina maana kwamba hivi tunavyozungumza, licha ya kwamba speaker alisema vile ni illegal, kwamba bado uko in a position ya kusema wewe ni kiongozi wa senators bungeni.
Kusema kweli ni kwamba wale ambao wanasemekana walienda mkutano walikuwa watu 20, na kati ya hawa watu 20 Professor Kamar na nominated Senator Alice Milgo walikuja kuandika kusign kitabu list yetu ya wale ambao tulisema hatukuenda huo mkutano, wakasema hawakuenda huo mkutano. Kumaanisha ya kwamba kulikuwa bado kuna pingamizi ya kama wao walikuwa kwa mkutano ule ama ni kweli kama vile waliandika na kuweka kutia sahihi kwamba hawakuenda huo mkutano. Pia tuko na independent senator wa Kirinyaga ambaye pia alikuwa kwa huo mkutano, na kwa kisheria ukisoma katiba usome pia Standing Orders 19, hakuna vile independent senator ataweza kuwa kwa mambo ya chama katika bungeni na kuwekwa katika coalition yoyote. Kumaanisha hata kama tuseme Professor Kamar alienda huo mkutano na ule senator nominated kutoka Bomet Alice Milgo walienda huo mkutano, itamaanisha ya kwamba wao walikuwa 19 na sisi wote, hata ukiunganisha KANU ambayo hatuna hata sheria imesema kwamba na kotini ile ya tribunal ya mambo ya vyama imesema hakuna agreement vizuri yenye tuko nayo na KANU, hata ukiwaongeza wao itakuwa 19, na wale hawakuenda mkutano wao hiyo ni 19, kwa sababu sisi wote ni 38, kumaanisha hawakupata ile nambari 20 ya kuweza kutuondoa katika ofisi.
Kwa hiyo haukutendewa haki, Senator?
Ya kusema ukweli, Wakenya wote walikuwa wanaona jana peupe ya kwamba ukweli wa mambo ni kwamba sikuondolewa kisheria, na ni ile tu speaker alitangaza vile alijiona ama aliona circumstances zenye alikuwa amepitia akatangaza vile alitangaza. Lakini kusema ukweli itakuwa ni vibaya kwa uongozi wa seneti na bunge na ile kusema uhuru wa bunge, ikiwa kwamba mimi mwenyewe nitakuwa mmoja ya wale ya kusahihisha yale mabaya yalifanyika, hata kama nikiondolewa kwa nguvu ama kwa matamshi ya spika. Kusema ukweli, lazima ukweli usemwe ndio kwa siku za usoni tuone vile tutarekebisha mambo kama haya.
Ambapo kulingana na wewe bwana Senator, ukweli ni kwamba
Ukweli ni kwamba kisheria hatukuondolewa ofisi.
Hamkuondolewa kisheria.
Yeah. Cha muhimu ni kuongeleshana. Hii ni taifa letu. Lazima tutafute njia ya kukaa pamoja. Kuunganisha taifa ni kitu ya maana, na mimi sio mtu ati niko na ati roho mbaya ama nia ya kukua kichwa ngumu. Kama ningepigiwa simu na kiongozi wa chama na naibu wake waniambie kujeni, kuja tuongee, sisi tumebadilisha sasa mawazo, tungependa pia kuungana na watu wengine na tungependa kutafuta njia ya kuwapatia hii kiti chako, mimi ningejiondoa kwa njia safi. Ingekuwa na hiyo ndio ingekuwa siasa bora, siasa ambayo tunataka kupeleka taifa letu, ya kutafutiana umoja, ya kuleta taifa letu pamoja. Lakini sasa kama nitakuwa ninasoma kwa magazeti kwamba kutakuwa na mkutano na mkutano huo itakuwa ni kujadiliana kuhusu mie, na pia mkutano wenyewe haukuwa na ule nambari ya watu wa kuniondoa, alafu spika pale amesukumwa, amesoma vile ilivyo. Sasa haitakuwa vizuri, lakini mimi mwenyewe nimesamehe wote ambao wana nia hiyo, na ya kwamba ninataka tu kuhakikisha kwamba Wakenya wajue ya kwamba haki haikutendeka na sio vizuri katika uhuru wa bunge na demokrasia ya taifa letu.
Bwana Senator Ateya hapa eh?
Yes, Bwana Ateya.
Kuna madai hata Poghisio mwenyewe anasema kwamba iweje kwamba Mheshimiwa Senator Murkomen analia kwamba system inamtoa ama sheria zinazotumiwa kumuondoa hazijafuatilia sheria za chama na kikatiba na kadhalika, ili hali hata yeye hizi hizi sheria ndio zilimweka hapo hapo, kwamba wewe pia vile vile ulipewa tu na yeye sasa pia amepewa tu, kwamba hivi viti ni vya kupewa tu.
Vincent, cha muhimu ni kufuata sheria. Kwa kuteua mtu yoyote, ya? Kuna chama kishakutana na iko na quorum na iko na watu ya kutosha, kama vile tulikuwa nayo 2017. Mnaweza taua kwa kupiga kura ama kwa kukubaliana, ile inaitwa consensus. Mimi 2018 tulienda kwa mkutano ya chama tukakubaliana. Mimi na wengine tulikuwa tunataka viti tofauti tofauti, tukakalishwa chini na viongozi wa chama wote wawili walikuwa, wakasema tunataka kufanya namna hii, regional balance namna hii, tunapendekeza huyu akae pale, huyu awekwe hapa. Alafu wakauliza wanachama, mnasikiza aje? Wakasema hiyo ni vizuri, ikapitishwa na sisi wote tulikuwa, hakukuwa na mrengo. Inawezekanaje ndugu kwamba Jubilee ilikuwa na mkutano Jumatatu ambaye 15 senators wa Jubilee walikuwa na 19 senators wa Jubilee hawakujulishwa na hawakuwa wanataka niondolewe na Senator Kihika. Ili hali 2017 sisi wote tulikuwa pale, all the 34 senators wa Jubilee tulikuwa hapo pamoja na wa PDR ikakuwa 35, na positions ikakubaliana, na unaona kwamba nimekuwa na support ya wenzangu all through. So lazima kwanza tuelewe kuna sheria ya kuteua ama jinsi ya kuchagua, na kuna sheria inasema kuondolewa, ambayo Standing Order 19 ni very clear. Lazima kuwe na sahihi more than half ya wale ambao ni members ya chama. Kama ingekuwa hivyo, ile signatures walikuwa nayo Jumatatu hawangesema ilikuwa the same, kwa sababu waliandika signatures 20, ambayo kwa hiyo signatures 20 kuna moja ya independent. So kumaanisha kwamba signatures zinazo tunaweza sema kujadili ni 19. Na hizo 19 pia ile koti ya vyama ilisema kwamba hakuna makubaliano. Kwanza lazima Wakenya wajue kwamba hatukuwa na coalition agreement na KANU. Katiba yetu ya Jubilee kipengele ya 32 inasema kwamba kuandikisha coalition agreement lazima National Executive Committee ikutane. Na mimi nimekuwa member ya National Executive Committee, Senator Susan Kihika member wa National Executive Committee, na wengine ambao hatukuitwa mkutano wote. Tulishangaa on Thursday tukaambiwa kuna coalition agreement. Hakuna ile inaitwa appointed negotiation committee vile chama chetu inasema. Haya, coalition agreement ikaandikwa mara moja Thursday, alafu hiyo coalition agreement ikapingwa na viongozi wa chama. Alafu kotini ikasema hiyo coalition agreement si vizuri na haifai kutumika kwa njia yoyote mpaka wakati kesi itasikizwa na kumalizwa. Sasa kumaanisha kihalali KANU haingefaa kushiriki katika ile mkutano ya yenye walisema kutuondoa. Kumaanisha kwamba ukiwaondoa wao watatu, watu wenye walikuwa kwa huo mkutano na wenye walitia sahihi kihalali ni watu 15.
So mimi huwa nasema kwamba si lazima mimi nikuwe majority leader kwa sababu huwezi ongoza watu ambao hawakupendi. Lakini kama more than half of the members, 19 Jubilee senators, hata wale waliposukumwa kiasi gani wakapata only 15 Jubilee senators. Kama 19 bado wanasema hata hatukuitwa mkutano na hatukuwa na nia ya kuondoa mtu yeyote, je, itakuwa ni vizuri kweli kusema kuhalalisha mambo kama haya?